Tunapokuwa viongozi tumepata nafasi za dini, wengine wenye ilmu ndogo wasiwe na ilmu wanatufuata sisi. Kuna watu wanapotosha wenzao kwa makusudi au kwa ilmu ndogo. Tusipotoshe. Ni jambo baya sana haramu ukaifanya halali na halali ukaifanya haramu, alafu watu wengine wakakufuata. Sisi ambao sio viongozi kwenye dini hawatufuati. Mimi nikipotoka napotoka mwenyewe. Wewe ukipotosha unapotosha umati mkubwa na adhabu yake ni kubwa sana. Mi niombe tujitahidi tufanye yale yaliyo mema, lakini kubwa tujifunze dini. Haya umeyosema Sharifu wakati unatoa hotuba hapa, changamoto kubwa ni watu kufata bila kujua kufata dini. Niwaombe tufate dini, na mimi niwahakikishie amani, lakini niwahakikishie, niwaombe sana wakati wote tumwombee rais wetu, tuombee viongozi waliotayarisha hadhara hii, tuombee wilaya yetu. Na mimi imani yangu leo ni kwamba baada ya tukio letu la leo hili ambalo ni ibada, mkoa wetu wa Pwani umepata baraka, Mkuranga imepata baraka, nchi yetu ya Tanzania imepata baraka, na wengine mtakaporudi huko mnaporudi, Mwenyezi Mungu inshallah awarudishe kwa kila la kheri, mfike salama. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.